BMP TV Professional Update.
Bwana, uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena ni SSDM kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapo wa BMP TV Online, na hivyo mbele yako unamuona mama yetu hapa mzazi ambao tumeona si vyema tuweze kumtembelea, na nafikiri kuwa kaa hapo hapo ufahamu ni nini ambacho kimeweza kutufikisha hapa kwao kijana wetu ambaye ni KD Mnyama, na huyu ambaye yuko mbele yako hapa ndiye mama mzazi wa KD Mnyama. Utaweza kusikia ni nini kinachomsibu mpaka sasa hivi. Hey, habari sasa hizi mama,
Salama kidogo.
unaendeleaje hapa nyumbani?
Tunashukuru Mungu kumekucha.
Asante sana. Nafikiri kwa watu ambao kwanza wanakutizama sasa hivi wangetamani ukufahamu kwanza wewe.
Mimi ndo mama yake ya KD Mnyama mzazi. Ndo mimi.
Asante sana. Nafikiri kuwa timu kama timu gisi ambavyo umetuona hii leo tumefika hapa, kama gisi ambavyo nilivyokuambia kuwa tulisikia na tukaona kuwa si vema tuweze kufika hapa si wenyewe tujue na tuweze kuelewa nini ambacho kinachoendelea juu ya kijana wetu au brother yetu ambaye ni mwanasanaa mwenzetu ambaye ni KD Mnyama, ambaye tulisikia kuwa yuko kwenye matatizo ya magonjwa. Una nini cha kuwaambia watu wewe kama mama mzazi wa KD Mnyama?
Kweli hivyo mlivyosikia ndo hivyo. KD Mnyama anaumwa sio leo tu. Na ndo maana amsikie kwenye mziki tena kwa sababu ya matatizo ya magonjwa yenye amepata. Kweli KD Mnyama ni mgonjwa. Na kwa sasa hivi naomba, hii ni ombi kwa wanasanaa wote, wacheza muziki wote, wakaka wadada, ili wasaidie mwenzao kwa ajili ya matibabu. Ndo hicho.
Asante sana. Mama yetu ameweza kutusii jamani, tuweze kutoa mkono wa pole na tujaribu kumchangia ndugu yetu. Nafikiri kuwa we kama ndugu yake, we kama ambaye ulikuwa unapendezwa na uimbaji wake wa hip hop tangu pale ambako wako Grand Music, nafikiri kuwa unaweza ukaweka kidogo na tukajaribu kumsaidia ndugu yetu ambaye yuko kwenye kitanda cha magonjwa mpaka sasa hivi. Sasa vipi unaweza ukawaambia watu kuwa ilianza lini mpaka sasa hivi na takriban miezi, miaka, siku, wiki hivi?
Yeye alianza, siwezi tofautisha kama ni mwaka gani, ila hivi nakuwa miaka karibia miaka miwili, mwaka na miezi karibia miaka miwili kabisa anaumwa. Kadri ya uwezo wetu tumefanya jitihada, tumeshatibisha, ila dawa hazijakubali, magonjwa hajakubali dawa. Na kwa sasa hivi ndio tunaishiwa hela, hatuna hela, tunaomba msaada.
Okay. Sasa okay, na hivi unaweza ukawaambia kwa sababu labda kuna mwingine anaweza akataka kutamani na ajue kuwa ni nini ambacho kinamsibu, ili labda kuna wale ambao wanaweza wakawa na dawa moja kwa moja wakasaidia, kuna wale labda wanaweza akatoa hata mchango wa kifedha, wa mawazo pia. Hivi ni nini ambacho kinamsibu blaza yetu?
Mimi siwezi kujua niseme nini, kwa sababu kipindi alianzaga ilikuwa ni sumu. Hiyo yote miaka miwili anatibiwa ni sumu. Tumeshaenda naye Burundi, vipimo, amepimwa, ameonekana magonjwa mengine. Lakini kipindi tuje kutoka Burundi kufika hapa alifanya kama wiki tatu. Alikuja alikuwa vizuri kabisa, sababu kule Burundi tumefanya mwezi. Sisi kufika hapa tu kama wiki ngapi tena ugonjwa ukarudi pale pale. Sasa hivyo siwezi kusema kama ni ugonjwa gani.
Ila kwa vile ambavyo nyinyi mnafahamu kuwa mnaona kuwa ni sumu tu.
Sababu sumu ndo tumeanza nayo, alipimwa ni sumu kabisa na akaanza kupata matibabu ya sumu. Lakini kwa sasa hivi hatujui kama tena ni sumu kama ni nini, lakini mwili hauna amani. Tuseme mwili hauna amani. Yupo yupo tu.
Hivi kwako wewe kama mzazi wake na kwa ile ambayo unalolitazamia mpaka sasa hivi kwa blaza yetu huyu, hivi unaweza ukaongelea kuwa hii inaweza ikawa ni sababu ya kutokana na nini? Ni mandhari ya nyumbani au hiyo imetokana na kazi zake hizo ambazo alikuwa akizifanya na wenzake au la?
Hivi mimi siwezi nikajua ni nini, naona tu ni ugonjwa, siwezi nikajua ni nini.
Kwa Sababu labda maneno ya watu yanaweza yakawa mengi, labda alikokuwa na wenzake mpaka wafikie kuachana, kwa sababu waliachana kwenye hali ambayo si nzuri, na labda ukawa na maneno ya kusema kuwa labda wenzake ndo wamemchezea hivi na hivi. Kwako mzazi huna kabisa kwa hali.
Hapana kabisa, kwa sababu yeye alianzaga magonjwa kipindi bado angali yote, na akaanza kutibiwa na wenyewe waliweka mchango wao. Hapo unaweza sema ni wenyewe? Hapana.
Kwa hiyo tujaribu kanusha ndugu zangu kwa kusema kuwa eti wenzake ambao walikuwa wakimba nao ambao ni Grand Music kuwa wamechangia kwa KD Mnyama kuweza kuwa kwenye hali kama hiyo. Tujaribu kutoa wazo hilo na kusema kuwa si wao bali ni magonjwa tu, ndiyo maneno ya mzazi wetu hapa. Sasa vipi maendeleo yake mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado angali mgonjwa, ana kanafu. Kafadhali kadogo, lakini ila ni mgonjwa. Si mnaona hata hali yake wenyewe, si mmemuona? Bado anaonyesha yeye ni mgonjwa. Bado anaomba matibabu.
Na hivi kwanza unaweza ukatuambia kuwa sababu yako ya kukataa kuwa asijaribu kuonana hata au kuonekana mitandaoni kama hivi gisi ambavyo tumekuchukua wewe na ukawa kama vile mwakilishi wake, unaweza ukawaambia watu kuwa sababu imetokana na nini? Kwa sababu tayari umetuambia kuwa wewe uhofii wenzake na kazi ambao walikuwa wakifanya nao kazi, lakini pia umekataa yeye kuonekana kwenye kamera. Kwa nini sasa?
Kusudi yangu kukataa, naona afya yake sio nzuri zaidi. Yaani ile afya yake ya mzuri anayo hana tena. Na ndio maana nakataa.
Basi wewe unawakilisha tu. Basi mama, si tuseme asante kwa sababu tulikuta kidogo huko bize, tujaribu kuachia muda kwa hiki ambacho tumekifahamu. Nafikiri kwa ndugu ambao wanasikia sasa hivi, tujaribu kuonesha moyo wa huruma ndugu zangu, na tujaribu kuguswa na hili kwa sababu huyu ni ndugu yetu, tulishiriki naye sana kwenye sanaa za hapa kambini Nyarugusu na alikuwa akifanya vizuri. Tuoneshe moyo wa mapendo na tujaribu kuwa Bennett na familia. Wanasema mchango hausubiri kwa kusema kuwa eti mtu amekufa ndo uweze kuweka mchango wako, bali kwa kipindi cha magonjwa au kipindi cha magumu ya mtu ndio rafiki wa kweli huwaga anaonekana. Jaribu kuweka moyo wa huruma, ujaribu kuambatana pamoja na familia. Asante mama, hii ni BMP TV Online ambayo tulifika hii leo hapa. Tuseme kwanza asante na tumeshukuru pia kwa mapokezi yako kama mama yetu, na hivi ndo mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho tulikuja kuangalia kama mama yetu.
Asante, nimeshukuru.
Asante sana.
BMP TV Professional Update.